Msikilizaji wetu wa Ngendo TV, leo tumebahatika kutembelea kwenye hospitali kubwa ya mji wa Baraka inayoitwa Hopital de Baraka. Mbele ilikuwa inaitwa MSF, lakini kwa sasa hivi inaitwa Hopital de Baraka. Tumeona malalamiko yamekuwa wengi ya wananchi, tumeamua pia kutembelea kwenye hospitali hii ili kujua mambo mengi sana, na kama ulikuwa hujaelewa kuhusu hospitali hii utaelewa siku ya leo. Hii ni Ngendo TV, ningelikuomba uwe na sisi pamoja, utufate mwanzo hadi mwisho. Sasa hivi tunaingizana moja kwa moja kwenye hospitali yetu ya Baraka ili kujua mambo yanavyoendelea, wagonjwa na waganga wao.
Hospitali matatizo gani ambayo tayari unaendelea kukutana nayo?
Njala na kuuza dawa nje.
Na wakati unapoambiwa kwamba unaenda kununua dawa nje, wanakuwa nasema dawa humu hamna au namna gani?
Dawa hamna. Wananituma nenda uza dawa nje, sijui kama iko wala sijui farmasi hapo. Mimi nenda uza tu dawa nje, wanakia tunza mtoto.
Na labda kipi kizuri ambacho unakiona kwamba kinaenda vizuri na ambacho kinakuja kufurahisha na wewe?
Siona hata kizuri juu niko nalipa pia franka ya mingi na sina nayo. Walisha nikatia makuta na sina makuta na nilishauza dawa mpe.
Na labda sijui unaweza kuomba nini kwa wakuu viongozi wa hospitali hii?
Msaada tu kutoke kwao. Msaada.
Na wale wanabakia manyumbani wanapopata ugonjwa wanaweza kupendelea waje huko au namna gani?
Hapana, kwa hakuna mafaa ya kuja ugonjwa, utauza dawa na kisha watakukatia tena fakturi ya mingi, makuta haipatikani. Chelewa mjua kosa makuta, makuta yote unazitoa inaisha nje kuuza dawa. Kwa wanakuwa tu wanakutunza, wewe unauza dawa yako, wanakukatia fakturi tena ya mingi.
Unasema kwamba kuna siku ngapi?
Siku ya kwanza.
Dr. Asa H. Krido, mimi ni kiongozi wa hospitali ya Baraka.
Na labda sijui matatizo gani ambayo mnakuwa mnakumbana nayo katika hospitali hii?
Hapa changamoto ni nyingi sana. Kwanza tuna matatizo ya uongozi kuhusu, unajua hospitali yetu ina wafanyakazi wengi sana, takriban 163 na wafanyakazi, alafu sio rahisi kumanage hao watu kufuatana na mishahara serikali. Kuna wafanyakazi wengi hapa ambao bado hawajapata mishahara ya serikali, alafu tunapima kumanage na michango ya waraia wale ambao tunatunza hapa, pesa wanazolipa ni hizo hizo zinatusaidia kutafuta dawa, kuboresha miundombinu na pia kuwapa motisha wafanyakazi. Unajua wagonjwa wetu ambao ni raia ni wengi ni maskini. Ni labda ni kwa sababu ya hiyo ndio maana wanaona kwamba bei ni nyingi, lakini sisi kama waganga kufuatana na huduma tunazotoa tunafikiri kwamba bei sio nyingi. Ni watu wanalalama tu, lakini bei sio nyingi.
Lakini unaweza kaonyesha watu vizuri ili kusudi waweze kufahamu kwamba bei inakuwa ni nyingi.
Unajua raia wa Baraka na kando kando walizoea kutumika na MSF kwa mfumo wa matibabu ya bure. Sasa MSF alipoondoka ikabidi tubadili mfumo, yaani watu hao wanalipa. Unajua mtu aliyezoea kutunzwa bure ghafla unamwambia kwamba anza kulipa, ni vigumu kuona kwamba ni bei rahisi. Nawaza ni kwa sababu ya hilo ndio watu zaidi sana wanaona kwamba bei iko kali, na pesa ambazo Bank Mondiale inatoa kwa hospitali, na wakatoa sharti wakasema kwamba punguzeni bei mkitaka kufaidi na hizo projet hizo financement mkuwe mnalipisha, lakini tunaomba punguze bei, na tukapunguza tena bei. Na wakati tulipunguza bei tulialika raia, mashirika ya kiraia pamoja na meya wa jiji na viongozi wengine wa mashirika fulani fulani ambazo yanahusishwa na mambo ya afya, tukafanya hiyo discussion na tukapata taarifa, na niyo taarifa ambayo tunatumikisha, wala hatujabadili.
Na labda kuna wale ambao wanakuwa wakifanya siku mbili tatu, wanakuwa nasema kwamba wanaikiwa bei kubwa, kama vile tumefanya mwezi, wiki hii inakuwa inatokana nini?
Wanaweza kuhesabilia, umepewa kateteri moja, tumetia sijui nini, kidonge fulani, kila kitu tunahesabu, alafu tunafanya facture. Lakini serikali katuambia hapana, huo mfumo unaweza ukafanya watu wamoja wasio wanafaidi sana na matunzo. Fanyeni mfumo wa forfait. Forfait ni yule ambaye atafanya wiki ama anafanya mwezi mzima hapa, hospitali pia inafanya gharama nyingi kuliko pesa atakazotoa. Sasa zile ambazo ule wa kwanza alitoa ambaye alifanya siku moja ndizo zinafanya kama vile compensation kwa ule mwingine. Sasa mara nyingi raia huwa ni vigumu kuwaelewesha namna hiyo.
Na labda wagonjwa wenu au kama vile wateja wenu wanapofika hapa, mnakuwa mnaonyesha hilo kabla ya kuanza matunzo au kisha matunzo?
Kwanza kuna katika vijiji vyetu, katika mtaa wa afya wetu wa Fizi, kama vile mitaa ya afya mingine ya Kongo, kuna wa volontaire ambao wanaitwa relais communautaire, wanafanya kazi hiyo kwa kuelewesha watu ni nini taarifa forfaitaire na kuwahimiza wakipata magonjwa wasogelee vituo vya afya. Pia wakifika hapa tunachukua muda wa kuelewesha, wamoja wanatuelewa, wengine wanarudi wakilalama.
Na labda upande mwingine, changamoto gani ambazo mmeweza kuzipata kutoka kwa wao wagonjwa baada ya nyinyi kuweza kuwahudumia na kuweza kujisikia unafuu wa kwenda hata nyumbani?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto za kwanza ni kwamba wengi wanakuja hapa wameshakuwa magonjwa yamesha kufikiria degree mbaya sana, wamefika hapo wakiwa hoi. Ina maana kwamba wanachelewa sijui wapi, sijui, na hiyo ni changamoto ya kwanza. Wengine wanakuja hapa, anafika tu na waganga tunaona ameshakufa, anafika na ameshakufa, alikuwa wapi hatujui. Wengine anakuja dakika mbili anaondoka. Yani changamoto hiyo naweza nikasema kwamba raia hawaendi kwenye vituo vya afya mapema, wanakaa manyumbani sana, na hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni pesa. Kama nilivyokuambia, bosi wetu mkuu hapa ni raia ambaye anakuja tafuta matibabu. Bahati mbaya kama bosi wako pia anafilisika, unakuta na wewe unakuwa vile vile na matatizo ya uchumi. Hao mabosi wetu ambao ndio raia, pia umaskini ni mwingi. Tunatunza mtu alafu baadaye tukimpa fakturi unasikia kwamba sina pesa. Wanakaa hapa siku nyingi hakuna pesa. Inafikiria wakati wanatoroka. Yaani tuna kesi nyingi ambazo watu tuliwapa matibabu, walikuja kweli wako hoi wakapata matibabu hapa, na walipopona wakatoroka hospitali. Pesa nyingi tunaziomba namna hiyo. Isitoshe, kuna hata watu wanakuja hawana ndugu, anakuja hapa hana ndugu, yuko tabani hoi kabisa, lakini hana ndugu hata wa kumshughulikia, hata wa kumpa chakula hakuna. Na huyo akifa mambo yanakuwa tete kabisa, hakuna hata wakuja kuchukua maiti. Yaani inabidi tupashe habari kwa meya wa jiji. Mara nyingi kuna shirika la Red Cross, Croix Rouge de la RDC. Tunawashukuru sana kwa sababu mara kwa mara huwa wanasaidia kufanya mazishi ya watu kama ila Hospitali inakuwa imeshaomba pesa.
Labda kunakuwa na malalamiko kutoka kwa wateja wenu ambao ni wagonjwa. Hili swala la huenda kwenda kununulia dawa nje ya hospitali hii inakuwa kama vile zile dawa humo hazimo au inakuwa inatokana nini?
Unajua dawa, viwanda ambavyo vinatengeneza dawa ni vingi sana, na dawa zina aina nyingi, na hospitali zote, hakuna hospitali ambayo inaweza kutia kila dawa ndani ya hospitali. Kama nilivyokuambia, tunafanya tarifu forfait, yaani gharama zote ziko ndani. Ukitia ma acte medicaux, ma soins infirmiers, makaratasi, dawa, vipimo ni kwa jumla. Sasa kuna wakati inafika mgonjwa anakuwa na ugonjwa mahali ambao unahitaji dawa fulani hivi ambayo haipo. Dawa zipo hapa, lakini kuna wakati inafika vile hiyo dawa specific haiko ndani ya hospital, haiko ndani ya farmasi yetu, tunamwandikia. Sasa tunawaambia raia kwamba wasiwe wanakaa majumbani na wasiwe wa hapa tunatunza. Ukija hata huna pesa tunatunza kwanza.
Watu ambao wanasema kwamba wanahofia kuleta watoto wao hapa ama wagonjwa wao hapa kwa sababu wanasema eti hapa watu wanakufa sana, huku inafisha watu sana. Sijui unaweza kutuambia aje kufuatana na hilo jambo, ama unaweza kuwaambia nini hao watu ambao wanasema hivyo?
Watu hawafi sana hapa, ndio watu wanakufa. Na wengi kabisa hawafii hapa. Unajua hapa tuna mortuary ambayo inachunga miili. Hata mtu afii nyumbani ambaye alifia sijui Uvira, Bukavu, wapi kijijini, ama kwenye hospital za pembezoni, mara nyingi wanaletwa hapa, wanahifadhi miili kwenye mortuary. Siku ya mazishi utaona watu wanakuja hapa kuchukua mwili hapa. Wengine watafikiri kwamba huyu amefia hapa, kumbe hajafia hapa. Hiyo ni moja. Pili ni kwamba hospital zingine ambazo zinazunguka mara nyingi wakiona wanatunza, wanaona mtu huyu anakaribia kufa, wanamleta hapa. Na mara nyingi kama nilivyosema, anafika ameshakufa. Wakati watu wanaona maiti inatoka katika milango yote, tena mwingine amekufa. Unaona hizo hali, ndio maana kunakuwa hali ya kuonyesha kama vile watu wanakufa sana hapa, lakini si
Na watu ambao wanatoka hapa kwenye mortuary na watu za kutupa harufu kidogo kama vile mwili kuharibika. Hizi habari na kupiga.
Hizo habari nimewahi kuzisikia, nimewahi kusikia hizo fununu, lakini wakati tulipofanya uchunguzi tukakuta kwamba kuna miili ambayo kabla hawajaleta hapa imekuwa imeshachelewa nyumbani, na wakati wakaona mwili umeshaharibika ndo wakaleta. Sasa miili kama hiyo ndo huwa inaleta hiyo confusion, lakini mochwari bado ni sawa kabisa. Lakini wale ambao wagonjwa wao walifia hapa wakatia mara moja katika mochwari, wanaweza wakashuhudia kwamba walipata results za mzuri. Kwa raia na kando kando ni kusema kwamba waepukane na habari za kuambiliwa ambiliwa. Wahenga husema kuambiliwa kuna uongo. Hospitali iko hapa, kila mtu ana haki na uhuru wa kuja hapa na kuuliza maswali na kuyaona, kujionea mwenyewe. Nadhani na pia tunaomba waje, wao wanakuja.
Unajua, umefuata vizuri, umesikiliza baadhi ya wagonjwa na waganga walivyokuwa wakiongea matatizo ambayo yanatokea katika hospitali hii ya Baraka. Kwa hiyo ningekuomba tu uwe nasi pamoja, usikose kusubscribe channel yetu. Asante.